Basi asanteni tena, asanteni sana ndugu yangu. Nakwambia kwamba onekana una nguvu pale ambapo unapokuwa dhaifu, na onekana ni dhaifu pale ambapo unapokuwa na nguvu. Ni Sun Tzu huyo kwenye kitabu chake ndio ameandika hivyo kwamba onekana una nguvu pale ambapo unapokuwa dhaifu, na onekana dhaifu pale ambapo basi unapokuwa na nguvu. Tusingetegemea sana kwamba Israeli na Iran wangeingia vitani. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kuingia vitani. Wasingeweza kwa sababu kuna unajua mpaka nchi ziingie vitani sio jambo dogo, labda kwa baadaye, lakini sio kwa sasa. Wataendelea kudhoofishana hivyo hivyo, wataendelea kupishana maneno hivyo hivyo, wataendelea kushambuliana na pengine kuuana hivyo hivyo, lakini kuingia vitani sio jambo kidogo dogo, ni jambo kubwa sana. Hata hivyo ukizingatia kwamba wanapigana sana Israeli na Irani, lakini hawapigani wao kwa wao moja kwa moja, wanapigana kupitia makundi mbalimbali ambayo Irani amekuwa akiyafadhili na Israeli ana makundi pia ambayo amekuwa akiyafadhili kwa kusaidiana na Marekani, kama unavyosikia ISIS ama IS, Islamic States, na makundi mengine kama Al-Daesh na makundi mengine mengi tu huko nchini Syria na maeneo mengine huko nchini Iraki na maeneo mengine huko nchini Pakistan. Kumbuka ukiachia mbali Hezbollah ambao ni chama hiki cha kisiasa ambacho kina maana ya kwamba ni chama cha Mwenyezi Mungu. Neno Hezbollah maana ni chama cha Mungu. Sijajua sasa vyama vingine ni vyama vya nani, au kwa sababu Hezbollah wanapigania maslahi mapana ya watu wao wa Palestina, wanapigania maslahi mapana pia ya dini pia ya Kiislamu. Kumbuka ya makundi hayapigani tu vita hivi hivi, wanapigana vita pia vya kidini, wanapigana pia dini yao, wanapigana pia maeneo yao, wanapigana pia haki yao ya kuabudu. Lakini fupi ni kwamba Marekani yeye ameamua kuwavuruga na akavurugika, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kuingia vitani, kupigania kile ambacho wao wanakiamini. Vizuri kuwa na misimamo. Wakati mwingine usipokuwa na misimamo katika dunia utahenyeshwa sana. Usipokuwa na misimamo katika dunia utatumika sana. Usipokuwa na misimamo katika dunia basi utakuwa mtumwa vile vile. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba Irani na Israeli ni watu ambao wanatoshana, lakini ukiangalia, ukifuatilia kwa upande wa Irani na Israeli kuna sehemu nyingi sana wanatofautiana na kuna sehemu nyingi sana wanazidiana. Hata hivyo kama ingetokea labda wangeingia vitani leo au kesho, basi huenda mambo yangekuwa tofauti kabisa, kwa sababu kila mtu pale ana washirika. Washirika wakubwa wa Irani kwa haraka haraka tu ni Hezbollah, wala hamna mshirika mwingine hapo, ni Hezbollah, sababu hamna taifa hata moja la Mashariki ya Kati ambalo linamsupport Iran. Hata kama wanamsupport basi ni kimya kimya, sababu kumbuka wanamuogopa sana bosi wao ambao ni Marekani, na bosi wanuniwi na mataifa ya Kiarabu kama Katari, kama naona Saudi Arabia ama Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ujumla, Emirates kwa ujumla, wale kifupi hawataki vita, hawataki kujihusisha na vita, kwa sababu tayari wao washajitengeneza mazingira kwamba wao kazi yao kubwa ni kujenga taifa lao, kufanya biashara na dunia nzima. Yani wanatangaza maeneo yao, wanatangaza miji yao, wanatangaza vitu vyao, wanafanya biashara, hawataki vita. Kwa hiyo mambo ya vita, ukizungumzia Katari mambo ya vita yuko mbali kidogo. Ukimzungumzia Saudi Arabia mambo ya vita yuko mbali kidogo. Ukizungumzia Brunei yuko mambo ya vita yuko mbali kidogo. Ukizungumzia Falme za Kiarabu kwa ujumla, Emirates ama AE, mambo ya vita yuko mbali kidogo. Sasa wao ni kwamba mbali kwamba wana tofauti pia na Irani hawaelewi, lakini wale watu hawataki vita. Kwa kifupi ni kwamba hawataki vita pengine kwa sababu hawafahamu ukweli, au pengine wameamua tu basi kwamba tuishi tu, maana maisha ni kuishi, tufurahi kwa amani, mambo mengine pengine wameona kabisa kama labda hayana maana. Lakini pia kwao kuna amani, kwa sababu wao kumbuka ni washirika wakubwa wa Marekani. Ukizungumzia Falme wa Kiarabu, washirika wakubwa wa Marekani. Saudi Arabia, washirika mkubwa wa Marekani. Mabrunei haya, washirika wakubwa wa Marekani. Hata Katari mwenyewe mshirika mkubwa wa Marekani pia vile vile. Hata ukiingia Jordan ndo kabisa mshirika mkubwa wa Marekani. Iran taifa ambalo limefeli. Kwa hiyo ukizungumzia katika upande wa nani Iraq taifa ambalo limefeli. Kwa hiyo ukizungumzia upande wa Irani, ni mwanaume ambaye anasimama mwenyewe, ni mwanaume ambaye anapigana mwenyewe, mwanaume ambaye ameamua kweli kunyosha kamba, kunyosha maelezo, ambaye hataki unafiki, hataki kumnafikia mtu yote yule, mtu yote ambaye yuko tayari naye yuko tayari. Yani kwamba unataka naye basi anataka vile vile unavyotaka wewe. Kwa maana kwamba Irani Ni taifa ambalo sio Waarabu kwanza, fahamu wale ni Waajemi kwa misimamo yao na jinsi wao wanavyoenenda, historia yao, wanaona kwamba wao ni watu ambao sio watu wa kutishiwa maisha, sio watu wa kusimangwa, sio watu wa kujipendekeza, sio watu wa nini, lakini ni watu ambao wameamua kusimama wenyewe kama wenyewe. Kwa Mashariki ya Kati, mshirika mkubwa wa Irani nimesema ni Hezbollah, na mshirika wa pili pia kwa Irani ni Hamas hawa, wazee wa Gaza, ambao wameamua kusimama dhidi ya serikali ya Israeli, wameamua kusimama dhidi ya mashetani wa Kiyahudi. Kumbuka chama cha Hamas kilipata nguvu mwaka 2006, lakini kilianzishwa miaka 82 87 huko nyuma kipindi hicho. Lakini chama hiki pia miaka ya nyuma Hamas walikuwa wanafadhiliwa pakubwa na serikali ya Israeli. Lakini wakati mwingine tunafahamu tena kwamba rafiki yako anaweza akawa adui yako pale malengo yanapobadilika. Urafiki wako na rafiki yako ni malengo tu. Wewe sasa hivi wewe mtu una rafiki yako ambao bado mnaenda vizuri, mnazungumza vizuri, lakini kwa sababu tu malengo yenu yanafanana, lakini malengo yatakapobadilika, basi ndipo hapo unaona rafiki yako pia anabadilika na kuwa adui pale malengo yanapokuwa bado pengine hajatimia. Na kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka sana unaona kabisa Iran ana jeshi kubwa, ana active personnel 600,000, wakati Israeli ana active personnel 170,000. Umeona? Na pia angalia population kubwa, Iran ina population kubwa, wako milioni 89 wale watu. Umeona, wakati huo Iran wako milioni 89. Lakini ukiangalia upande wa Israeli wana milioni wako milioni 9. Kwa ukiangalia kifupi ni kwamba ana jeshi kubwa, na sio tu jeshi kubwa, Iran ana majeshi matatu ambao na majeshi matatu. Kuna wa RCG ambao ndio walinzi wa mapinduzi ya Iran. Kumbuka Iran walifanya mapinduzi 79. Utawala uliokuwepo nyuma 79 ulikuwa ni utawala ambao unaungwa mkono na manyang'ao na Marekani na Uingereza na Ufaransa. 79 ndio wakina Ayatollah Khamenei wafanya mapinduzi, sasa wakaingia madarakani rasmi, na kuanzia hapo likaundwa jeshi jipya, jeshi la mapinduzi ambao inaitwa RSG. Kama unavyoona kwa upande wa Rwanda hapo, serikali ambayo iko madarakani ya Rwanda ni ile serikali ambayo ilifanya mapinduzi 94 ndio wako madarakani, RPF. Sasa ukizingatia kwa upande wa Irani, RGC, hilo jeshi la Irani Revolution Guard Corps ni jeshi ambalo liko maalum kwa ajili ya kulinda mapinduzi ya Irani na wanawajibika kwa serikali, kwa kiongozi mmoja tu ambaye ni Yahaya huyu ama Ayatollah Khamenei ndio anawajibika kwake. Kuna jeshi lingine pia la pili ambalo the Islamic Army of Iran, jeshi la pili Islamic Army of Iran ni moja pia jeshi kubwa sana ambalo liko ndani ya serikali ya Irani. Wa jeshi pia la tatu ambao ni jeshi kwa ajili ya maadili, yani ndani ya jeshi kuna kitengo, ili jeshi lipo kwa ajili ya kulinda maadili ya serikali ya Irani. Jeshi hilo ni jeshi la ngapi? Jeshi la tatu. Kwa hiyo ukiangalia pia wana wanajeshi wa kujitolea milioni 1. Zaidi ya wanajeshi milioni 1 hawapo kwa ajili ya kujitolea tu kuisaidia serikali yao, wazalendo wa Irani hawa. Kwa ukiangalia wana makombora karibia 3000 mpaka 4000 makombora tu ambayo wanayo Irani 3000, sio mchezo. Nchi na makombora 3000 sio mchezo. Yaani sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kushangaza kidogo. Makombora 3000 ambayo Israeli ana makombora ndio Israeli, lakini makombora Israeli hawezi kuwa na makombora 3000 Myahudi hata siku moja. Iran nuclear ndio wanasema hana, ila bado imefanyika kuwa siri, huwezi kujua anayo au hana. Lakini Iran wanasema kwamba kwa taarifa za Umoja wa Kimataifa, mashirika ya nuclear duniani wanasema Iran nuclear hana mabomu ya nuclear, isipokuwa Iran anamiliki tu ni vinu vya nuclear, lakini mipango ya kutengeneza mabomu ya nuclear ilishaanza muda mrefu sana, lakini mpaka sasa haijathibitika kama Iran ana nuclear au hana nuclear. Sasa ni mambo ya siri, huwezi kujua, pengine wanayo ya kutosha, pia hatujui, umeona. Lakini Israeli yeye nuclear anayo, na nuclear pia ya kutosha tu, na kama si yako kama 50 hivi mabomu ya nuclear nao ya 50 ndio wanaojivunia, ndio wanaompa kiburi, ambao mabomu ya nuclear Israel alianza kutengeneza 956. Kipindi hicho alifanya siri mpaka miaka 70 80 huko ndio Marekani mwenyewe alifichwa. 956 Myahudi alikuwa ashaanza mchakato ya kutengeneza mabomu ya nuclear 956. Unaweza ukajiuliza ni mbali sana, ni mbali sana. Lakini ndege za kivita Irani hana. Ndege za vita Irani hana, na ndege za kivita za zamani sana, nyingi kutoka Urusi, yale mamigi yale masu ndo anayo mengi Irani, na ndege pia za kivita za Marekani za miaka 60 na 70. Ziko ndege za kivita pale za Marekani za Irani miaka 60 miaka 70 anazo pale Irani ndege za Marekani za miaka hiyo kipindi hicho. Umeona? Lakini pia Irani ndege za kivita za kisasa kabisa hana. Ndio maana ndege nyingi amenunua Urusi, labda pengine pia anunue labda kutoka kwa upande wa China. Lakini Israeli yeye ndege anazo, ndege nyingi sana.
Ana ndege nyingi sana Myahudi, ndege za Marekani hizi ambao ni kuna F ile underscore 15, F underscore 16 na F ile underscore 35 ambao ni ndege za kisasa zaidi ambazo zinaweza kukwepa rada vizuri sana. Ndege hiyo F underscore 35 ndio ndege ambayo aliitumia juzi katika kulenga mifumo ya ulinzi katika mji wa Isfahani huko Iran. Na kumbuka Myahudi alituma drones tatu, akatuma na makombora yakaenda kushambulia mifumo ya ulinzi ya Iran, lakini drones hizo zilipanguliwa. Taarifa za makombora pia zilipanguliwa, lakini unaambiwa mfumo mmoja wa ulinzi wa Irani ulishambuliwa vibaya, japo taarifa hizi wengi hamjapata kuzipata, lakini mmoja wa mfumo wa ulinzi wa Irani ulishambuliwa vibaya sana. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba Irani ana nafasi kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, amemzidi mwenzake kidogo kwenye uwezo wa kijeshi duniani. Lakini kutoka upande wa shirika basi mwenzake nani Israeli ana washirika wenye nguvu zaidi kiuchumi na kijeshi duniani. Washirika wa Israeli ni Umoja wa Ulaya, washirika wa Israeli ni Marekani, Canada na Australia. Hao ndio washirika wa Israeli. Lakini Irani washirika wake mkubwa ni Urusi, na mshirika wake mkubwa mwingine ni Korea Kaskazini. Hao ndio washirika wakubwa wa Irani, Urusi na Korea Kaskazini, hao ndio washirika wakubwa. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba hawawezi kupigana, na mashambulizi ambayo walifanya Iran ni kujibu tu mapigo katika kile ambacho kilifanyika tarehe 10 tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024 ambapo Israeli aliua maafisa 12 13 hivi na makamanda wa ngazi ya juu kabisa wawili wa IRGC wa jeshi la Iran. Lakini pia vile vile ndani ya siku 7 baadaye basi unaona kabisa ndani ya siku 12 baadaye Iran akajibu mapigo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa kuishambulia serikali ya Israeli. Na pia Israeli mwenyewe pia hajajibu mapigo, na kuna mashambulizi yamefanyika ndani ya Iran, lakini Israeli hajathibitisha kama yeye ndo ameshambulia Iran, isipokuwa vyombo vya habari vya Marekani ndio vimethibitisha kwamba Israeli alishambulia Iran kama kutuma ujumbe tu kwamba tunaweza tukashambulia pia na sisi tunaweza tukafanya kama vile ulivyofanya wewe. Lakini lengo la Israeli alikuwa kulipiza kisasi kwa sasa hivi, labda pengine basi kwa baadaye. Kwa hiyo mambo bado kati ya mataifa mawili yanavutana na wanapigana sana. Kuna mashambulizi yamefanyika katika kambi, mashambulizi yametokea Iraki kwenda nchini Syria kushambulia maslahi ya Israeli. Na pia vile vile ukumbuka pia juzi hapo mashambulizi yalifanyika, Israeli alishambulia baadhi ya kambi za wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani nchini Iraq, lakini hajathibitisha. Kwa hiyo bado wameendelea kupigana nje, yani Irani anapiga na Israeli kupitia Hezbollah, anapigana na Israeli kupitia Hamas, anapigana na Israeli kupitia Wahuthi. Kwa Irani na Israeli wanapigana vita wao kwa wao, lakini sio moja kwa moja, isipokuwa kupitia makundi ambayo kupitia maslahi yao ambayo yako nchini Syria, yako nchini Iraq na maeneo mengine. Kwa kifupi ni kwamba wacha waendelee kumalizana, wacha waendelee kupasuana, pale ambapo wanapoona njia pekee wao ni kupasuana, basi wacha waendelee kupasuana. Sasa Israeli na Irani hawa ni maasimu, hawa ni maadui wakubwa. Ni ugomvi wao ni wajadi, kwamba ni wa kipindi kirefu, na mchagizaji mkubwa anayechangia haya ni Marekani, na pia vile vile anayemsaidia Irani kwa sasa hivi ni Urusi na Korea Kaskazini. Hao ndo wadau muhimu na ndo wadau wakubwa ambao wamejitokeza hadharani bila kuficha, bila kumwogopa Marekani ama Umoja wa Ulaya. China yeye yuko pembeni.